Habari, tumeshamaliza units of mass na leo tunahamia rasmi kwenye units of time, na hivi ndio vitakuwa vipimo vya mwisho tutakavyojifunza kwa form 1, sawa? Units of time ni vipimo vya muda ambavyo viko vipimo kama vya aina 5 au 6 hivi vya muda. Kuna sekunde, kuna dakika, lisaa, siku, mwezi, miaka. Vyote hivi ni vipimo vya muda. Sawa? Kwa tutaanza kuviangalia hivi in details, tutaangalia kwenye video hii na baadhi ya conversion au tutakuja tutaendelea video ijayo. Kwa hiyo tuanze kuziandika hizi units ambazo zinatumika kwenye muda. Kwa hizi ndo units za time ambazo tutakuwa tuna deal nazo kwa level yetu. Tuna second, tuna minute, tuna hour, day, week, month na year. Hii ni sekunde, simbo yake, alama yake, tuna minute ambayo ni dakika. Hii ndo alama yake, tunaandikaga min. Kuna hour ambayo ni h. Na hizi day, week, month na year hazina official specified symbol ambayo inatumika. Hii unaweza ukazitumia tu hizi kama zenyewe, ukiandika day, ukiandika week, month au year, inaeleweka, sawa? Hazina symbol. Kwa hizi ndo basic units za time na no, sio basic. The basic unit ambayo inakuwa inatumika kuzalisha hizi nyingine ni second. Kwa hiyo tutaandika hapa chini. Hiyo hapo nishaandika basic unit of time ni seconds. Kwa hiyo tuangalie sasa tunavyo convert muda. Hizi sasa ndio conversion standards za units za muda. Na nitoe comment moja tu haraka haraka kwamba hizi zote hazijaja randomly. Ni baada ya kufanyika mahesabu na watu kukaa wakaamua wakaset kuwa standards zetu za muda ziwe hizi. Sawa? Na kama kipindi cha nyuma, unajua hata baada ya kwa mfano, ngoja niendelee hapa. Dakika moja na sekunde 60 from hapa tunaona zile dakika zikishafika 60 basi unakuwa lisaa. Na masaa yakishafika 24 ni siku tayari. Na siku zikifika 7 ni wiki. Na ndani ya mwezi kuna siku 28, 29, 30 au 31. Sawa? Na kwenye mwaka kuna siku 365, 366. Sasa tukianzia hapa kwenye mwezi hapa. Unajua hata kipindi cha nyuma kabla ya kuintroduce hizi nini, kwa sababu sasa hivi tunatumia hii teknolojia ya quartz kwenye saa zetu. Hii inasaidia kukeep time inakuwa accurate. Lakini kipindi cha nyuma ilikuwa bado teknolojia hizo za kuweka muda uwe accurate hazipo. Kwa hiyo mara nyingi ukisoma hata historia utakuta watu walikuwa wanatumia labda mwezi. Unajua mwezi ukishaondoka ukirudi tena, mwezi umebadilika. Hata sasa hivi inatumika hiyo kwa baadhi ya sehemu. Kwa inajulikana kuwa mwezi, na katika mahesabu ndio hivyo, unatumia kawaida siku 29, siku 30 kuizunguka dunia. Kwa hiyo watu walikuwa wanasubiri, mwezi umeonekana sasa hivi, wanausubiri uzunguke, ukipotea, ukisharudi wanajua mwezi umebadilika, tushazungukwa. Hivyo hivyo katika tuseme nini, katika siku. Katika siku kuna masaa 24. Lakini haya masaa ni masaa ambayo yamehesabiwa. Tunaambiwa dunia inazunguka. Na wamefanya uchunguzi wanasayansi, dunia inazunguka yenyewe kwenye axis yake ndani ya masaa 24 inakuwa ishazunguka mara moja. Kwa hiyo inamaanisha kuwa ndani ya masaa 24 ile dunia kama ni imezunguka mara moja, kuna sehemu tayari washaona siku, washa face na yani daytime, mchana ule na usiku. Sawa? Kwa ndo akaamua kucalibrate hivyo kwa siku moja ni masaa 24. Na hivyo hivyo dakika moja ni sekunde 60, lisali moja ni dakika 60. Kwenye mwezi hapa, turudi tena hapo. Kuna miezi ambayo imekubalika. Nimejaribu kufuatilia sources za kwa nini kwenye mwezi wa February sasa, kwa sababu tuna miezi January mpaka December. Na miezi yote inakuwa ina siku 30 au 31 isipokuwa kwa February. February ina siku 28 au 29. Sawa? Kwa katika siku 28 au 29, ikiwa siku 29, hii huwa wanaita ni leap year, mwaka mrefu, leap au long year. Na February ikiwa na Siku 28 hii ndio miaka ya kawaida, short years, sawa, ordinary year tuseme. Yeah, inakuwa ni ordinary, mwaka wa kawaida tu. Na ili pia huwa inakuja kila baada ya miaka 4. Sawa. Baada ya miaka minne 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 ndio February inakuwa na miezi na siku ngapi? Na siku 29. Na hasa hiyo kuwa na 28 au 29 ndio kunafanya miezi mingine yote siku zake ni constant according to standards zilizokuwa set, kwa January maybe au December ina 31 days, January itakuwa na 30, wao ndo wameamua na haibadiliki, isipokuwa kwa hii February ambayo inakuwa ina siku 28 au 29. Na ikiwa na siku 28 sasa inamaanisha kwa mwaka huo kutakuwa na siku 365. Sawa eh? Lakini ikiwa na siku 29 inamaanisha imeongezeka siku moja. Kwa hiyo mwaka utakuwa na 366 days, siku 366. Na hiyo ndo tunaita leap year. Sawa eh? Labda standard nyingine ya kujua ni kwamba mwaka mzima una wiki 52 on average. Sawa? Kwa hizi ndo zinatumika. Unaweza ukaulizwa katika wiki labda kuna siku ngapi, katika siku labda kuna sekunde ngapi. Hizi ndio basic standards utakazokuwa unatumia kutafuta hizo values. Sawa? Na mtu angalia mfano. Kwa hiyo tumeulizwa kuna masaa mangapi katika wiki. How many hours are there in a week? Ndio mfano tutakaoanza nao. Sasa hapa uhusiano kati ya masaa na wiki, unarudi kwenye standard zako zile ambazo hizi nimekwambia inabidi wewe unazijua akilini, uzinywe, uzihifadhi, wewe unazikumbuka. Na tunajua hasa kutoka upande huu tunatakiwa tutafute uhusiano kati ya masaa na wiki. Masaa na wiki zipo hapa, uhusiano utapatikana hapa. Kwa kuna wiki, kuna siku, kuna siku, kuna masaa. Kwa hiyo itabidi tutoke kwenye wiki tubadilishe ziwe siku, alafu tutoka kwenye siku ndio tutazibadilisha ziwe masaa. Sawa? Kwa hiyo tumeulizwa a week. A week ni wiki moja. Kwa hiyo tunajua one week ina 7 days, tutaanzia hapo. One week tunakuwa tunazijua hizi tayari, ni sawa sana siku 7. Wiki moja ina siku 7. Tushamaliza part ya kwanza hiyo. Lakini sasa part ya pili tumeambiwa hizi siku 7 ambazo ziko ndani ya wiki moja tuzipeleke kwenye masaa, kwa sababu jibu letu ametuuliza kuna masaa mangapi. Kwa hiyo tunajua kuwa siku moja ina masaa 24, si ndio? One day ni sawa sawa na 24 hours. Sasa wiki moja ni sawa sawa na siku 7. Kwa hiyo hapa nikiandika siku 7 ni sawa sawa na nimeandika wiki. Kwa hiyo siku 7 hizi zitakuwa na masaa mangapi? Units sasa zinafanana, unaona days days, huku kuna hours, tunatafuta tena in terms of hours. Kwa hiyo tutafanya cross multiplication kama kawaida. 7 tutazidisha kwa 24, question mark tutazidisha na siku. Kwa hiyo itakuwa hiyo times one day sawa sawa na 24, 7 days times 24 hours. Tukigawa huku kwa siku moja one day, tukigawa huku kwa one day, equation itakuwa imebalance, huyu na huyu atakufa, si ndio? Inatakiwa tugawe na namba ambayo itamfanya huku kuwe na moja, yani huyu na huyu afe, tubaki na tulichoulizwa. Kwa hiyo ile question mark yetu itakuwa ni sawa sana nikichukua 7 nikizidisha kwa 24. Hapa 7 jumlisha 4 ni 28, kwa hiyo itakuwa 8 na 2, 7 zidisha, sio jumlisha. Nikizidisha kwa 2 ni 14 na ile 2 ni 16. Sawa, eh? Day na day itakufa, nitabakiwa na masaa ambayo ndo haya. Kwa najua kabisa siku 7 zitakuwa sawa sawa na masaa 168. Kwa hiyo wiki moja na masaa 168. Hilo ndo jibu langu. Tuangalie mfano mwingine wa mwisho. Mfano wetu mwingine wa mwisho kwa leo ni huu hapa. Tunaambiwa to convert 70 years. Sawa. Convert 70 years into seconds. Tubadilishe miaka 70 iwe katika sekunde. Lakini tumepewa condition kuwa tuchukue mwaka mmoja, take 1 year iwe sawa sana siku 365. Tulisema kuwa mwaka unaweza ukawa na siku 365, 366 depending kama ni Huo mwaka ni ordinary year au ni leap year. Ikiwa na 366 basi ni leap year, inamaanisha February ina siku 29, sio 28, kuna siku imeongezeka. Sawa? Na leap years, ngoja tuendelee na swali hili. Hii comment nitaweka mwishoni. Kwa hiyo tutakachofanya hapa, tuna years, tunatakiwa tuende kwenye seconds. Kutoka kwenye hizi standards zetu za conversion, tunaona kutoka kwenye year mpaka kufika kwenye sekunde, itabidi tuanze tu convert kwanza hii mwaka iwe kwa siku. Hii miaka 70 sasa iwe kwa siku, tuipeleke iwe kwa siku sasa. Mwaka tutaruka wiki, zile siku tutakuja kubadilisha ziwe masaa. Alafu masaa tutabadilisha yawe dakika na dakika tutazibadilisha ziwe sekunde. Tutakuwa tumemaliza. Kwa tukianza hapo tunajua 70 years 1 year tumeambiwa ni 365 days, si ndio? 1 year ni sawa sawa na 365 days. Sasa tumepewa miaka 70, 70 years. Hii zitakuwa ni siku ngapi? Kwa hiyo tutafanya kama kawaida cross multiplication. Mpaka sasa hivi utakuwa ushaizoea hii. Kwa hiyo nikifanya hivyo nitapata hii ni sawa sawa na nini? Nishaifanya hii pembeni, ambayo itakuwa ni 70 ukizidisha kwa 365 ndio sawa sawa na hiyo, ambayo itakuwa ni siku ngapi? 25,500. Kwa hiyo itakuwa 25,500 days, ndio miaka 70 hiyo ni sawa sawa na hii. Kwa hiyo tutamaliza part ya kwanza. Tunajua miaka 70 ni siku 25,500. Sasa tunakuja tunabadilisha ziwe katika masaa. Tunajua siku moja ina masaa mangapi? 24. Kwa hiyo siku 25,500 zitakuwa na masaa mangapi? Tutafanya tena cross multiplication, alafu tutapata jibu letu. Tukichukua hiyo 25,500 tukitimes 24 hours inakuwa ni 613,000 na mia mbili, 200. Hizi ni masaa hours. Kwa tunajua miaka 70 ni sawa sawa na siku 25,500 ambayo ni sawa sawa na masaa 613,200. Tushabadilisha ya miaka 70 ishakuwa katika masaa, ni masaa haya. Kilichobaki ni kupeleka ya masaa katika dakika afu dakika katika sekunde. Kwa hiyo tunajua 1 hour, lisali moja ni dakika 60. 1 hour ni h 60 min. Tulikuwa tuna masaa mangapi? 113,200 hours. Zitakuwa ni dakika ngapi hizi? Tutafanya cross multiplication na lengo hii inabadilisha iwe una convert katika units sawa sawa. Niko kwenye hours, hours, minutes, minutes. Nitapata hii sawa sawa na minutes ngapi? Milioni 36 laki saba na elfu ishirini. Milioni 36 laki saba na elfu ngapi? Elfu ishirini na tisa. No, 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 no. 792,000. Hizi ni minutes. Kwa hiyo miaka 70 ni sawa sawa na dakika hizi hapa. Na kumalizia sasa, kwa sababu tunaenda kwenye sekunde, tunajua dakika moja sawa sawa na sekunde 60. Sawa. Kwa hizi dakika ambazo tunazo ambazo ni 36,792,000 zitakuwa ni sekunde ngapi? Tutafanya cross multiplication na swali letu litaishia hapo. Itakuwa tuna multiply huyu na huyu. Sasa tunakuja kupata hiyo miaka 70 itakuwa ni sekunde milioni ngapi? Hii ni 2 billion 207 520,000. Sawa, hilo ndo jibu letu. Sasa hii ni 5 and 20, mbili na hiyo ni 7. Nimeandika vizuri. Kwa hivyo ndio hivyo swali linavyofanya, na mpaka hapo tumeishia, tumefika mwisho. Tutaendelea tena kuangalia kwenye video ijayo. Tutapitia kidogo jinsi ya kusoma saa. Kuna conversions za, kuna masaa ya Kizungu na masaa ya Kiswahili, 24 hours na 12 hour system. Kwa hiyo tutaangalia hiyo. Shukran.